Sasa kwa wale ambao hatutaki, labda tunataka tupunguze nyama na nini na pengine ishatuletea matatizo, kitu cha kwanza ambacho ni alternative, nisikuchoshe sana, ni pamoja na jamii za legumes au jamii za kunde. Tunapoongelea jamii za legumes, unaona tunaongelea kundi kubwa sana. Tunasema familia ya Leguminosae. Kuna zaidi ya 3,000 ya jamii za kunde au maharage. Zingine hatujai hata kuziona kwa macho. Kuna hizo mung bean, kuna adzuki. Hasa wengine ziko Indini huko na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo hivi vitu vinaweza vikawa ni mbadala ya nyama nyekundu. Kwa sababu katika jamii za kunde tunasema kwamba kiongozi wao ni soya. Unaona? Soya ina virutubisho vingi sana, ina mafuta mazuri sana aina ya lecithin ambao ni mazuri kwa ajili ya mwili, una magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo tukitumia soya vizuri au jamii za kunde vizuri kabisa, inaweza ikatusaidia na ikawa mbadala ya jamii za nyama nyekundu na tukapata virutubisho vyote, isipokuwa tunaweza tukakosa vitamin B12 tunaita cobalamin, lakini sio haba sana, inaweza ikawa ni sehemu kubwa sana na ikatusaidia sana. Yes, katika jamii za kunde tunasema kwa mfano soya. Soya, protini inayopatikana kwenye soya ni kwa kiasi kubwa sana. Kwa sababu hizi jamii za kunde kuna virutubisho ambavyo tunavipata pale, ikiwemo protini, madini chuma, kambalishe na wanga. Protini inayopatikana kwenye soya ni kwa asilimia 36.5. Unaona ni kwa kiasi kikubwa sana. Yaani protini inayopatikana kwenye jamii za legumes au jamii za kunde inaenda sambamba kidogo na nyama nyekundu. Unaona inakimbiza sana. Lakini pia tunapata kitu kingine kinaitwa wanga. Wanga ni tunapata kwa kiasi chake pia kwenye jamii za mbegu mbegu au kunde, ambapo kwa nyama inaweza kupatikana pia kidogo. Lakini pia tunapata madini chuma na madini chuma tunaita iron. Hapa sasa tunasema zinaenda sambamba kabisa kwa sababu madini chuma inayopatikana kwenye jamii za mbegu mbegu hasa karanga ni kwa kiasi kikubwa sana kuliko hata nyama, mayai pamoja na maziwa. Unaona? Kwa hivyo inaweza katusaidia sana. Lakini pia tunapata fibers, kambalishe kwa asilimia 15 hadi 30. Can you imagine? Hebu twende kwenye nyama. Nyama inakambalisha asilimia 1 hadi 2. Sasa chukua asilimia 1 hadi 2 ufananishe au linganishe na asilimia 15 hadi 30 ya kambalishe inayotoka kwenye jamii za legumes au jamii za mbegu mbegu. Ni kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana mtu anapokula nyama sana, nyama nyekundu, mara nyingi atakwambia hapati choo kwa sababu nyama inakosa kambalishe inayo kwa kiasi kidogo sana. Kwa hivyo unapokula nyama ambatanisha na vyakula vingine, aidha mboga za majani na vitu vya namna hilo, uwe vizuri pamoja na matunda. Isipokuwa tunasema protini inayopatikana kwenye jamii za kunde, ufyonzaji wake unaenda taratibu sana, ni kwa asilimia 80 hadi 85, wakati kwenye nyama ni asilimia 97, unaona, na kwenye maziwa ni 98, na kwenye mayai ni 90, kuanzia 90, 95 hadi 99. Kwa hiyo mayai, protini mayai pia ufyonzwa kwa urahisi sana. Kwa hiyo tunasema kwamba ili ufyonzaji wa protini unaopatikana kwenye jamii za kunde fyonzo kwa urahisi, basi wewe unachotakiwa kufanya nini? Unachotakiwa kufanya ni kuambatanisha na vyakula vyenye vitamin mbalimbali kama hizi mboga za majani pamoja na matunda, ambapo tutapata vitamini A, ascorbic acid pamoja na vitamini C. Itasaidia au itarahisisha ufyonzaji wa protini inayopatikana kwenye jamii za legumes au kunde. Mbadala namba 2 tunasema ni vegetables meat au mboga au nyama zinazotokana na mboga pamoja na mboga mboga. Unaona kama oatmeal, nuts, jamii za karanga pamoja na hizo soya. Tunasema kwamba kwa mfano kwenye oatmeal au shairi, kwenye shairi tunaweza tukapata chakula kizuri sana na ikawa mbadala ya nyama. Tutakuja kuangalia hivyo vitu siku moja practically. Yes, lakini pia tuna jamii za nuts. Jamii za nuts au jamii za karanga au tunaita ni wazee wa mafuta. Wana mafuta kwa kiasi kikubwa lakini maji kwa kiasi kidogo. Hata jamii za hata nazi pia inaingia kwenye jamii za karanga, ingawa ni kutoka kwenye mti, unaona, kwa sababu kuna jamii za karanga za kwenye mti na chini underground kutoka ardhini, unaona. Kuna hizo almond za kwenye mti, walnut, apricot, hazelnut, hizo zote Wahindi ndio wanazijua vizuri hivyo vitu bwana. Kama hizo almond pia zimeingia, zipo nyingi tu nchini mwetu, lakini vimetoka nje, ila pia tuna karanga zetu zote zina mafuta, zinafaa kwa afya. Na nilielezea namna ya kuziandaa, nafikiri unaweza ukatafuta hiyo video ikakuelekeza zaidi. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa mfano kwenye jamii za karanga tunapata virutubisho vingi sana.
Pale kwenye kitu kinaitwa gym au kinitete tunapata vitamini B ya kwanza, tunaita thiamine, lakini kuna vitamini B ya pili, tunaita riboflavin, lakini kuna vitamini B ya sita, pyridoxines. Hizo zote zinapatikana pale pamoja na vitamini E ambayo ni very important kwenye mwili wa binadamu. Inaimarisha kinga vitamini E. Vitamini E inasaidia ufyonzaji wa vitamini A pamoja na vitamini C. Lakini pia vitamini E ni nzuri kwa ajili ya sperm and semen, yaani shahawa na mbegu. Unaona? Kwa hivyo unakuta kwamba mwanaume ana matatizo mbalimbali, na hivi vitu pia vinapatikana kwenye jamii za ngano au mchele. Kwa hivyo mtu anahangaika na shida ya uzazi mwanaume pengine wakati anakoboa vyakula. Kwa hiyo unapovikoboa mara nyingi vinatoka kile kiini. Kwa hiyo tunabaki na wanga tu. Kwa hivyo ni vizuri ukala nafaka kamili, ni tiba, ndio maana Mungu alitupatia hivyo vitu. Kwa hivyo jamii za karanga tunasema inaweza kuwa ni mbadala mkubwa wa vyakula vinavyotokana na nyama nyekundu. Lakini mbadala nyingine tunasema kwamba ni protini za soya, protini za soya, protini ya soya. Tunasema soy protein. Yaani ni protini inayotokana na soya. Unajua kwenye soya tunapata protini kwa kiasi kikubwa sana. Nimesema kule juu ni asilimia 36.5. Kwa hiyo tunapata protini kwa kiasi kikubwa, ambapo pia protini inapatikana kwenye nyama. Protini inayopatikana kwenye nyama ni kwa asilimia 97. Unaona? Kwa hivyo tunasema kwamba hizi protini ingawa ufyonzaji wake inaenda taratibu, lakini soya ni chakula mojawapo moja tu pia tunaweza tukapata nyama. Tunaenda kuangalia huko chini nyama ya soya. Yaani kuna nyama ya mimea lakini kuna nyama ya wanyama bwana. Unaona, ni kitu cha kushangaza sana. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Mungu mwacha aitwe Mungu ni wa ajabu sana. Yes, alituletea nyama ya mimea lakini pia Mungu alituletea nyama ya wanyama. Kwa hiyo hivi vitu wewe unachagua tu namna unajua hivi vitu wengi hatuvijui kwa sababu hatuvifuatilii. Nyama ya soya mtu, yani ni vitu ambavyo ni vigeni kwa watu wengi, lakini hii ni kutofuatilia tu. Kwa hiyo tutakuja kukuelekeza namna ya kutengeneza nyama ya soya, tunaita tofu. Tutakuja kukiongelea huko chini. Kwa hiyo hivyo vitu vina protini ya soya inaweza kuwa ni mbadala ya jamii za nyama nyekundu. Mnamo mwaka 1937 kuna makampuni mengi yanayohusiana na lishe au nutrition walifanya utafiti kuhusiana na protini inayopatikana kwenye soya na wakacomment, wakafanya conclusion kwamba protini inayopatikana kwenye soya inapatikana kwa urahisi na ni kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo inaweza ikafaa katika kwa afya ya binadamu. Lakini miaka ya baadaye kuna mkemia mmoja, mtaalamu mmoja kutoka Amerika ya Kaskazini aliyekuwa anaitwa Robert Bayer, na alifanya utafiti kuhusiana na protini inayotokana na soya na akagundua kwamba protini ya soya inapatikana kiurahisi, lakini pia inaweza ikajenga mwili vizuri na ikaboresha afya vizuri. Na akasema kwamba inapatikana kwa asilimia 70 hadi 90. Unaona, kwa hivyo protini ya soya inafaa kwa afya na inaweza kuwa ni mbadala ya jamii za nyama au protini inayotokana na nyama nyekundu au nyama nyekundu. Unaona, red meat. Unaona, kwa hivyo kama muda mwingine unaweza kula, lakini muda mwingine unakuja kwenye jamii za mimea huku unatafuta hivyo vitu. Tunafanya mix fulani inatusaidia. Au kama unaanza kuacha kidogo kidogo taratibu taratibu, basi hizo alternatives zitakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Nyingine alternative ni gluten. Gluten ni unga mweupe au kiutaalam tunaweza tukaita endosperm. Ni sehemu ya sehemu kubwa, inachukua sehemu kubwa katika jamii za mbegu mbegu, unaona? Yenyewe ni full starch, ina sukari kwa kiasi kikubwa, unaona? Lakini hii gluten inaweza ikatumika tukachanganya na vyakula vingine ikatusaidia kupata protini ambayo tungepata kwenye jamii za nyama pamoja na virutubisho vingine. Hii gluten haiendi yenyewe kama yenyewe, yenyewe inachanganywa na vitu vingine ili iweze kukamilika vizuri kabisa. Kwa hiyo inaweza kafaa na ikawa mbadala kwa sababu ni sehemu ya unga mweupe wa hizo jamii za ngano na mchele na vitu vingine. Kwa hivyo inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa katika kukamilisha ili farmers au duka la dawa. Kwa hiyo inafaa na pia inaweza kuwa ni mbadala ya jamii za vyakula vinavyotokana na nyama nyekundu, yani red meat. Lakini mbadala nyingine tunasema ni product zinazotokana na soya. Tunasema soy product, yani Bidhaa zinazotokana na soya. Soya ina bidhaa nyingi sana. Unaona, kwenye soya tunaweza tukapata bidhaa za aina kama 7. Kuna mafuta, kuna unga, kuna kande, kuna tunaweza tukapata hizo tunaweza tukapata tofu na nini. Lakini hapa nataka niongelee tu kama aina tatu, product aina tatu ambazo zinatokana na soya ambayo inaweza kuwa ni mbadala ya nyama nyekundu. Kuna miso. Miso ni nzuri sana. Hivi vitu tutakuja siku moja kuvifanya kwa vitendo tukipata mazingira mazuri. Miso inaweza ikawa ni mbadala ya nyama nyekundu, lakini pia kuna tofu. Tofu ni nyama ya soya, nimewahi kuongelea. Tofu nilisema kwamba nimewahi kusema neno la Kijapani yenye maana ya nyama bila mifupa. Yaani tunasema meat without bone. Na Wajapani nilisema kwamba Wajapani wamekuwa wakitumia soya zaidi ya millennium 3000 iliyopita pamoja na Wachina, na wala hawakujua matatizo ya uzazi. Kwa hivyo walikuwa wanatengeneza sana nyama ya soya. Kwa hiyo nyama ya soya ilikuwa inasaidia sana kuondokana na matatizo ya breast cancer, kansa za kwenye matiti, matatizo ya tunasema endometrium cancer, kansa za kwenye tishu zinazoshikilia uterus na hata tezi dume kwa kina baba, prostate cancer. Kwa hivyo ilikuwa inawasaidia sana. Kwa hiyo inafaa sana kwa afya. Unaona, lakini pia kuna hizo tempa. Tempa pia ni bidhaa inayotokana na jamii za inayotokana na soya. Kwa hivyo inaweza ikafaa zaidi ikawa mbadala ya vyakula vya nyama. Kwa hiyo tunasema kwamba hivi vitu vinafaa kwa pamoja, tukivitumia vinaweza vikawa ni vikatusaidia sana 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 sana. Kwa hivyo nipende tu kusema kwamba tuweze kuvifuatilia hivi vitu, na muda si mrefu nitakuja kuvitafuta, kuvifanya practically ili uweze kufuatilia. Kwa mfano kama hizo tempa inachukua zaidi ya miezi hata 9 kuipata au kuitengeneza, kuikamilisha. Kwa hiyo lakini ina vitamin B12 kwa kiasi kikubwa. Tunasema kwamba vitamin B12 haipatikani kwenye vyakula vyote isipokuwa kwenye jamii za nyama na nyama yenyewe, lakini pia tunaweza tukapata kwenye jamii za labda miso, tofu na tempa kwa kiasi kidogo, na ikatusaidia sana kwa sababu ni very important kwenye formation ya red blood cells kwenye uroto. Yani yenyewe ndio utengeneza chembe chembe nyekundu za damu kwenye bone marrow au uroto ndani ya mifupa. Kwa hivyo vitu vyote tukiviapply kwa pamoja vinaweza nikawa ni na faida kubwa katika afya na ikawa ni mbadala ya nyama nyekundu. Niseme tu ni asante na ubarikiwe sana sana.